Heshimu ndoa yako. Na hata nyinyi wanaume pia huko mliko kokote, heshimuni ndoa zenu, maana usiseme sio wanawake tu.
Wanaume ndo waheshimu ndoa. Miguu mingi.
Yaani wanaume ndio pasua vichwa. Wanaume ndio pasua vichwa.
Hata ukisikiliza stori za watu wengi hapa, malalamiko mengi ni wanaume.
Wanaume. Na mara nyingi chanzo cha magomvi ndani ya nyumba waga ni wanaume, Diva.
Pia baadhi ya wanawake wana midomo hasa.
Mdomo unakuja kwa sababu ya tabia zao na vitendo vyao. Hivi mimi kama unaniheshimu, unafanya kile ambacho kinastahili. Sawa, huwezi kunipa hayo mahela, mabilioni, magari huwezi. Basi nisaidie tu vile vitu ambavyo unastahili vya msingi, labda nioge, nivae na mimi walao hata kama ni kijola, lakini nipendeze mbele za watu. Niheshimu, mimi ni mke wako, usifanye mambo ya ajabu nikayajua. Mimi nitapata wapi nguvu ya kunyanyua domo langu kukusema vibaya?
Mi bwana ukiniletea drama nikichoka nakaa kimya, fanya mambo yangu.
Unadharau yani.
Yaani naona atanichosha, ngoja niendelee na mambo yangu.
Kwa hiyo unaamua kumpuuzia.
Yes, kabisa.
Lakini
Alafu ni mbaya, ina maana umechoka.
kumpuuzia Diva haimjengi, inampa uhuru zaidi, anaona kwamba hana cha kunifanya.
Ninaamini mtu mzima ni miaka 18 na kuendelea, na ninaamini wewe kama mtu mzima unajua ili zuri, ili baya. Kama unakosea ni vizuri kama mtu mzima kusema samahani, na utakapofanya zuri utapongezwa kwa kuambiwa hongera. Sasa kama unafanya vitu kama mtu mzima utarajie mtu akwambie, hapana kwa kweli.
Unajua kwamba Diva, kuna watu wengine hawawezi kujiongeza wao wenyewe, lazima waambiwe. Usipomwambia anaendelea, lakini ukimwambia anabadilika.
Asa nani anapoteza?
Wote mnapoteza. Kama ni mtu wako unayempenda utampoteza.
Ndio maana unaambiwa kwenye maisha tumia sana akili kuliko moyo.
Ni kweli.
Yaani tumia sana akili kuliko moyo. Ukiendekeza moyo na mapenzi kwenye maisha, utakuja kufeli vibaya sana kwenye maisha.
Lakini pia ukisema kwamba umtafute mtu ambaye ni mkamilifu ili kusudi utumie akili, hauwezi kupata.
Hakuna aliyekamilika. Yes, lakini mapungufu yasizidi.
Yawe ya wastani.
Yawe ya wastani. Na hata watu wanaofanya wema kwenye mapenzi, wema usizidi uwezo.
Hivyo unajua kwamba sometime mapenzi waga yanakuwa yana nafasi yake kiasi kwamba huwezi ukakumbuka yoyote.
Ni kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kujijua wewe ni nani na thamani yako iko wapi.
Muda huo hata kukumbuka hivyo vitu haupo, Diva.
Upo kama uko busy na kazi zako na hela zako HD, unatafuta hela kweli? Yeah, why would you focus on that? The problem that I see the society has hapa Tanzania ni kutokuwa na ajira.
Diva, ushawahi kupenda, yani kupenda ile too much?
Unemployment rate.
Kupenda ni mpaka uelewi.
Yani mimi unajua mimi sijui napenda na yani mimi ni mtu ambaye najali, nimeumbwa hivyo na huruma, nikikupenda nitakujali, nitakuonea huruma. But I don't lose myself much for love. I don't lose myself much for love. I believe wote ni watu wazima, tufanye kilicho sahihi.
Bado hujakutana na hicho kitu kinaitwa kupenda mpaka ujielewi.
Sijui, kwa sasa hivi mimi nimeolewa, kwa hiyo niko kwenye mahusiano na mtu mmoja.
Najua.
Sijafikiria mahusiano zaidi unless labda ikitokea tukaachana, nitaenda na mahusiano labda kuolewa. Lakini kwa sasa hivi the current situation niko kwenye ndoa na mtu mmoja. Lakini pia siwezi kupoteza akili yangu eti kwa sababu ndo mapenzi ndo nipoteze akili yangu. Ndo the point ambayo nilikuwa naiongelea ndo hiyo kwamba unemployment rate, watu wengi kutokuwa na ajira na vijana wengi kutokujishughulisha kutafuta riziki zao.
Riziki zao.
Kwa unakuta siku yote anawaza mapenzi, siku yote anawaza mapenzi. Ukiwa una kazi unajua muda fulani nitakuwa kwenda kazini na ndo inanilisha na kunivisha, mapenzi utayapa nafasi yake ndio, kwa sababu ni mapenzi yameumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia wewe mwenyewe kujifikiria na kazi na maisha kuyawaza, lazima uyape nafasi yako.
Lovey dovey.